Huyu kafanya kosa, kwa sababu hata kwenye zinaa Allah hakuweka hiyo sheria kwamba watu wauane kinyemela. Vile vile kwamba zinaa ili huyu auawe lazima kupatikane nini? Mashahidi. Tuko eh? Lazima kupatikane nini? Mashahidi. Tendo la kwamba umemkuta mtu pale sijui ana labda sasa itokezee labda amekuja kutumia nini? Nguvu. Twaelewana? Anatumia nini? Leo anaita nini? Ubakaji. Kwamba anabaka ikabidi papatu papatu papatuana ikatokezea limetokezea ile inaitwa katika itaingia kwenye mlango wa nini? Wa ile hadithi ya Mtume anaosema man kutila duna malihi fahuwa shahid. Kwamba we unatetea nini sasa? Mali yako. Lakini kumkuta tu hivi anazini, unatakiwa ushuhudishe mashahidi, upeleke kesi. Tupo eh? Tena ukipeleka kesi uwe na mashahidi. Huna mashahidi, basi wewe mwenyewe watosha. Kesi ya mtu na mke, wewe mwenyewe pia yatosha, si lazima, yani hakuna ugumu. Ugumu uko kwa mtu aliyokuwa si mkewe, lakini ushahidi wa mtu na mke sio mgumu. Ushahidi mgumu kwenye zina ni ule mtu kumshuhudia ambaye si nani, si mke wake, maana ndio lazima apate watu wangapi? Wanne. Lakini yule ambaye kamshuku mkewe, mashahidi hana wanne, anaapa tu mwenyewe viapo vinne. Kuna kitu kinaitwa li'ani, sawa eh? Basi unakwenda kufanya li'ani kule, basi tuko pamoja eh? Sikumhukumu wewe, kihukumu wewe utakuwa umefanya makosa. Wallahu a'lam. Tupo jamani? Naam Sheikh.